Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Mzee wangu unasema kwamba maskini
Hana haki.
maskini hana haki.
Lolote lile litakalofanyika kama watu wanalihitaji wenye uwezo, litakwenda kwa wenye uwezo. Tasema mfano mdogo tu wa haya mashindano yaliyoisha juzi ya Simba na zile timu ziko mbili na ziko nchi moja.
Yeah.
Makamu wa rais anataka kile kikombe na rais wa CAF anataka kile kikombe na yeye na timu yake, na zote zile wamecheza fainali na zote wamechukua kikombe. Unategemea wale Waarabu wale watatoa hela kukusaidieni nyinyi au watatoa chance ile nafasi ya CAF wakupeni nyinyi? Nyinyi mahali mnapofeli padogo sana, mtajadili mpaka mtakufa, wala hawezi wakatoa. Na hili swala hili muda mrefu lilikuwa napiga, kwa nini viongozi wote watoke kule na makao makuu ya CAF siku ya nini iweko kule? Hao watakuwa wanaendelea kutunyonga na wataendelea kutunyonga kweli. Hakuja rais wa CAF hapa, hakuja yule msaidizi wake, makamu wake, yule makamu wake.
Alikuja. Alikuja. Alikuja.
Timu gani iliyocheza? Si ndio hii iliyocheza hapa?
Rekodi mzee. Kwenye kamera pia.
Tumekosa kwa sababu hatuna hela, na halafu isitoshe ulafi, viongozi wetu ndio wanaotuangamiza na ndio wanaotudidimiza kula chakula ile viongozi wetu wa mpira huu wa TFF wale ndio wameuza ile nini ile mechi ya Simba na wale jamaa.
Viongozi wa hizi timu
Lakini sisi hatuwezi kukuambia nyinyi watoto wadogo mtagombana.
labda wanaweza wakatusaidia kidogo. Ni kitu gani ambacho wewe mzee wangu unakiona unasema kabisa hapa sisi wenyewe tumeshiriki kwenye kuupoteza ubingwa?
Mmeshiriki kwa sababu kama unapewa hela mtafanya nini? Kwamba fanya hivi, fanya hivi, tusiwe hivi. Kwa sababu ile mechi kama ingechezwa uwanja wa Taifa, Simba wangewin. Kwa sababu sisi tulikwisha kubali wacheze. Lakini kwa watu wapumbavu wasiokuwa na akili ya kijingajinga wakaihamisha ile mechi wakaipeleka Unguja, mmekula mbao. Muono tofauti nyinyi mnapoona nyinyi na sisi tunapoona tofauti. Watu wa Unguja wao wenyewe wamesaidia shindikizo kuwasaidia wale, kwa sababu mtu yeyote wa Unguja Mwarabu anamuona ni Mungu wa pili katika dunia. Tulikotokea kisiasa, kinadharia, hata kibinadamu. Bwana Machogo, sisi kwa sababu watu wa kule kule huko wanatuita Machogo. Yani tuwatufanyie mama jambo hapa, alafu hela achukue wao, wapumbavu. Makhanithi nini wale, sio wafikiri tumelala. Ngome pia. Huo ndio ukweli ulivyo, kwa sababu nyinyi mnataka kufanya mambo mnajifanya mnajua peke yenu, haiwezekani. Ndio kaambiwa mzee dawa.
Kweli.
Ndio mnapigizana kelele kweli. Na yale madai ambayo walidai ni njia moja ya kutengeneza uwigo mzuri na kutengeneza kamati nzuri na kutengeneza baraza zuri la TFF. Kumuondoa Zakaria pamoja na ile baraza lenyewe lile lote la TFF, lile baraza bovu bovu halifai. You are nothing, wote wale wote wala rushwa. Nikikwambia hivi, hata mimi mwanangu yumo sekretari, mlaji mzuri sana na akazira kweli kweli, na anazira kweli kweli Yumo.
Kwamba na mwanao pia yumo.
Sasa nyinyi mtaendelea, nyinyi mwanafiki. Ndio maana yake mwingine mnapogombana mna nini, mnafanya unafiki. Kwa nini hamuondoe wale? Kwani wao wamewekwa pale, Mungu anaondolewa rais. Toeni Zakaria nini, nitafuteni mbangu bangu yote mnamjua nyinyi, hata huku mitaani mbebeni mwekeni pale. Hata wa Makonde akurubuniwa ghafla ghafla sio rahisi. Atakwambia amung'unye wala atemi mpaka kieleweke.
Kwamba Mzee wangu wewe unalifahamu soka letu na unawajua watu vizuri.
Vizuri tu. Na nchi za Kiarabu mimi nazijua zote, andanganye mtu. 11 years mimi nazunguka Asia, Europe, Africa. 11 years. Una ujanja wa aina, wazungu wanalia pale. Hela hizo zote za Umoja wa Mataifa nini sijui nini sijui. Hela zile zote za Waarabu. Hela za Waarabu hazina riba. Mtu mmoja anatoa mafuta lita 10,000, nini, pipa 15,000 kwa siku. Zote hizo hela zote zinapelekwa Geneva. Wendawazimu wale machotara wanachezea akili zao. Sasa wakitaka lolote kufanya Waarabu wanafanya. Hata katika geography ya Mwenyezi Mungu, Waarabu ni watu wa kwanza kuwa na uhakika wa maisha. Uchukue nchi hizi mbili, uchukue Jordan, Syria, unaona bwana, hela zile wazikushane pamoja, alafu watazigawa katika bara la Afrika. Tutakaa 10 years, tunakula, tunasoma, tunalalana, tunazaana, hela zao haziishi bila kulima.
Kwa hizo tu nchi mbili.
Haki ya Mungu. Wao hapa mchezo na Waarabu bwana, wale mafilauni kwa kweli. Kwa hivyo hiyo hayo habari ya michezo, unajua muda mrefu hivyo tangu tulipopata uhuru huu ni mwaka wa 60.
Mwaka.
Tunaruka ruka mbalagaja. Tuna mjiulize miaka 60 mtu ashazaliwa kashajukuu. Nyinyi bado mnaendelea na nini, mnaendelea na nini tu na fainali.
Umeshakuwa mtu mzima. Na sio tu tunaitafuta fainali, bado hatujaipata fainali ya klabu bingwa.
Sasa si rahisi sasa, kwa sababu mnapofikia mahali pa fainali wale wanatia mzigo kapu au wanatia nini sigino ndani wanagandisha.
Kwamba sio kwamba hatuna uwezo, uwezo tunao.
Uwezo tunao. Alafu sasa ujaji wakiona mchezaji huyu Mtanzania mzuri wanachukua
Hapo
trilioni 2 au trilioni 12 mimi nitatoa. Hata wewe mchukue mchezaji kutoka mbinguni uje naye hapa, basi wallahi watampatilia. Wewe mchezaji wanaye wale. Hawa tutapiga tukipiga kibumbu jua litakucha, watu wafunge hapa. Kama hata yule chukua,
kwamba mzee wangu unachoniambia kwamba hata tuzalishe wachezaji wazuri kiasi gani watawabeba.
watachukua watu wabeba.
Kwa nini?
Si wana hela? Ndio kaambia maskini hana haki.
Hivi wewe uko muda mrefu sana kwenye hili ligi kuitazama na soka letu tangia miaka mingi ambayo tunapambania mpaka timu zinahitaji kufika wanakotaka kufika. Swali langu ni jepesi. Ni yani unadhani ni mpaka sasa ni mwaka gani ambao tulistahili kabisa kwa asilimia nyingi kuchukua vikombe?
Tangu wakati ule tulipokuwa wajinga, wakati walipokuja wale jamaa nini kuja kucheza, basi ingekuwa kama ni watu ambao kuna mwendelezo mzuri na wale wanatuheshimu, basi tungechukua kile kombe. Lakini tumepoteza kikombe hapa, tumekwenda kupoteza kikombe kijiweni, kwa sababu Unguja inaitwa kijiweni, na tutaendeleza kupoteza. Na hivi sasa hivi ndio wako kwenye ndimbwa ndimbwa. Nilisoma gazeti moja, kuna wachezaji humu wote wanawataka Waarabu.
Wapo wanawataka. Mzizi anataka Mwarabu.
Na kuna wachezaji wa Simba vile vile wanataka wabebe.
Wanataka kuchukua.
Sasa wewe unataka kuniambia kuna nini?
Kwamba hapa ndipo ambapo tunaumia.
Sasa na wewe kuwa mchezaji wenyewe kwani unaweza kwenda kumwajiri mchezaji mwingine ukamsajili ana facility kama huyu waliyemchukua wajamu, kwa sababu kashaonekana maono yake huyu jamaa anakipiga vizuri. Sasa mpaka wewe mtreni nini nini, na hawa wachukua treni, hawa treni wote wanakula mkwanja. Unamuona huyu anakwenda kula mkwanja huyu. Hela unaoitaka utapewa, tena washapewa.
Sasa tumekuwa na huo uwimbi, yani kwamba wachezaji wetu wanawachukua lakini wanaenda kuwaweka benchi.
Wewe sasa wao sabotage, wewe unataka nini? Wewe mwanamke unakwenda kumuoa kwao na pesa kama nyingi au kidogo, lakini unamuoa, unamchukua, unamweka ndani, hana ruhusa kutoka mle ndani kwa amri yako. Inaingia kilini? Semaga.
Haingii kwa kweli.
Kwa sababu unanyima uhuru wake. Kuna mambo mengine, kuna starehe zingine vile vile anazikosa. Kuna mabwana kwake yeye anaona watamu kuliko wewe na ndevu zako. Hapo huko demokrasi.
Mzee wangu bwana.
Shida
Kwa sasa mzee wangu unachosema wewe kwamba tufanyaje? Yaani sasa kwa sababu tunatamani na tunahitaji na tuna hamu, tuna shauku.
ndio
Tufanyaje sasa ili tuweze kuwashinda hapo?
kufanya ni fedha tu, tujitolee. Wewe sikiliza, nitakupa mfano mmoja. Nchi ikiwa maskini, hata kama kutakuwa na uwezo wa kifedha, walio wengi ni maskini, wananyang'anyana. Hapo huwezi kupata mchezaji bora na huwezi kutengeneza kitu bora hata siku moja. Tuna Tanzanite, tuna rubi, uchanifahamu, tuna petroli, tuna gesi, tuna dhahabu.
Ndio.
Hivyo vitu vyote tunavyo hivyo. Tuna alimasi, diamond. You are very, very high. Kwa nini zikitokezea machimbo matatu au mane, tukushane zile hela tuanze kufanya fitina na sisi tutashindwa?
Hapo hatuwezi kushinda.
Kuna Waarabu wanacheza mpira wazuri sana kule Maanishi, tutawachukua si wazee, tunajua nchi gani na nchi gani na nchi gani, tunabeba kule tunawaleta hapa, hadhari hadhari, basi tunaendelea nao kikombe kitapatikana.
Kwamba sasa sisi tunahitaji kufanya fitina tena.
Hakuna mtu anaoshindwa kufanya fitna pamoja na ukafiri wao waliokuwa nao. Alafu wale wana tabia moja, ukaenda kucheza fainali kule uelewe wazi kitivo cha Firauni Thamuda alladhina jabu swaghala bilwadi, wanacho wao pale Misri, mwenyewe Mungu pale kablo ni mwehu amwendi na historical hivyo. Wewe fanya wanaalamu wako kwa ajili ya Waarabu, unawajua na kwa sakari wale daraja na daraja. Wakatumwa Gabrieli kutoka mbinguni, aambia nenda kabebe pande la ardhi lote. Na Wakristo wanasema Sodoma na Gomora. Na kwa kuimaliza dunia, kuiangamiza dunia. Kaambia pale pale wanapofanyana wale jamaa na haramu wale, bebeni. Paka mbingu ya kwanza kaambia haya ligeuzeni chini juu juu chini. Chini ukatoka moto volcano, moto wa jahannam wa nar. Likapumua. Lakini wale waliobaki pembeni waliokimbia kimbia mpaka leo ndio naambia ndio hii dini mnasema lokali. Unajua hiyo siri?
Ndio unaniambia hapa mzee.
Basi ndio hivyo nakwambia ujue. Kusoma sio mlo darasani mnadanganyana watu wengi hamna ile typical history education hamsomi nyinyi, hamna uwezo huo. Hamna uwezo huo. Ile ndio habari ya Waarabu walivyo. Kuna Waarabu nchi nyingi za Kiarabu kule, wazungu ndio watumishi, wapiga pasi, wanakaa wanafanya kazi majumbani mwao. Wewe unaambia Saudi Arabia utafuta Saudi Arabia kuna hela utafikiri Mungu pale ndio kapenda. Na wana haramu laisa alqiyas. Ukenda Jida, ukenda Basra, Hadhramout ndani mkele kuna mafuta utafikiri Mungu kayamiminia.
Watu wanamiliki fedha.
Na hela zao hazina nini? Hazina ile riba, hela hazina riba, hela zile zote zinaenda Geneva jamani. Sasa hatuna tutakachokiunda. Hivyo ndiye dunia nzima maendeleo kuumba. Mwenyezi Mungu anasema nimekuteremshieni ilmu muumbe ili murahisishe maisha yenu, si ndio? Wewe tangu Mungu kaumba dunia mpaka ile Mwafrika gani kaunda angalau ndege ya uongo?
Unajua nini? Wapo ambao wanaendelea sasa hivi. Teknolojia inakuwa, tunaamini kuna siku na sisi tutakuwa na ndege yetu.
Ile kuungaunga inaitwa ile. Wanampa mtu vipuli vya kuungaunga na nini? We mwana we. Usifanye mchezo wale. Wakupe wale kitivo cha science, typical science ya kuumba kitu, kifanye kitu kwa ajili ya watu wazungu. Basi itakuwa balaa.
Ni haiwezekani.
Ule mpira ule wamepewa wao ndani ya vitabu Injili, Furkana, Zaburi, Taurati. Wale ndio wamepewa kibali cha kuumba vitu wasaidie watu wengine.
Sisi huu weusi unauona huu sio weusi wetu na sio asili yetu hii. Kulikuwa hakuna mtu mweusi, lakini laana hii ya mzee Mnuhu, mtoto wake wa kwanza Hamu ndo baba yetu sisi.
Kwamba sisi ni kizazi cha Hamu.
Matatizo makubwa sana.
Sasa mzee wangu, turudi sasa kwenye mpira. Turudi kwenye mpira. Unajua kitu ambacho nimefurahi ni kwamba una detail nzuri sana. Ndani ya ligi yetu kushatokea msimu ukawa na makelele kama huu.
Haya makelele yanasababishwa na vitu viwili. Unajua hivi sasa hivi vijana wengi sasa hivi wamesoma soma elimu na nini na nini, mahala palipokuwa na pancha basi wanajitumbukiza, wanazungumza maneno, wanapanga maneno ili kutaka kuleta kuwafanyia sabotage watu wadrofu kimawazo na kifikra. Hiyo sisi tunaelewa hiyo. Wewe ukibadilisha mtindo wa aina yote nchi hii tunajua, tunakuangalia na wewe na alama tunakubinya tutie kimya. Wewe katekwa katekwa. Umenielewa?
Ndio.
Ndio. Hii maiki yako itumie kwa adabu na heshima.
Ya.
Mara moja anaweza kuvuruga hii.
Ya tunafahamu.
Unafahamu? Basi hiyo ndio hali halisi ilivyo. Wewe kupata msiba iwe mgombane. Kwenye msiba uliona watu wanakamatiana mapanga. Sasa kwa nini nyinyi mmefungwa tayari mgombane wenyewe kwa wenyewe? Kilabu hii na kilabu hii na nyote mmefungwa. Kwa sababu kama Simba wamepewa shanga kule Unguja, na sisi tumepewa shanga Arabuni, tumeanza sisi kupewa shanga. Zile si shanga. Sasa wewe mwenyewe ulikuacha uchukue kikombe wakati mimi nivaa shanga, nimetia kidole changu nga.
Kwamba tunaharibiana.
Alafu unawanisi bwana. Unicheke. Nuksi kweli sisi watu weusi.
Kwa kumbe tunajiangusha wenyewe.
Sana. Si ndio nakwambia maskini hana haki. Sasa mimi waziri nimeletewa mfuko zima hilo. Chukua hii.
Chukua na weka hapo.
Hamisha mechi peleka kule. Inatolewa vidoido mambo kibao. Basi kasolo uwanja tu ndio umewachwa pale.
Asi tumeambiwa kwamba kuna watu walipambana, walipambania kabisa, watu walipigana kuhakikisha nanilia wakubwa wenyewe wa huko ndio ambao wametaka mechi iende kule.
Sasa unajua lile zigo lililoletwa kiasi gani? Au unataka
Tuambie kama kuna kiwango chochote kilipatikana.
mkanjo. Viwango lazima, huwezi ukatengeneza kitu bila sababu ya kitu. Utanunua mnyama ukachinje bila kumchinja, utakula nyama?
Hamna.
Basi ndio namna hiyo. Ndio mfano nimekupa huo. Mimi nilivalishwa shanga Arabuni.
Wewe unataka ukatae?
We ukavalishwe kofia ya lulu Zanzibar, haiwezekani.
Okay.
Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo utaki kuendelea, si kupiga hatua sio rahisi. Ndio kuna msemo mmoja unasema kwamba muombee jirani yako apate na wewe ufurahi,
Sasa sio usimwombee mabaya.
usimwombee mabaya. Lakini mabaya yanaombewa iwapo kama pale mahala unapoomba sio kwamba pana kheri ya Mungu, ni uhuni, kwa sababu mpira si haramu. Wewe kuombea na wewe uvae shanga na mimi nivae shanga, zote tuwe
Ubaya ubaya.
wasenge wote.
Sawa, sasa mzee wangu.
Mpira wa Tanzania una utani mzito mno.
Utani ambao kuna namna mmoja nyingine unavuka mipaka.
Kuna namna nyingine ambayo tuna ground taasisi tunaziharibia utamu wake, lakini haya yote ya Waarabu na lazima tufanye vile, kwa sababu wale watoto wa ndogo wetu, wale watoto wa ndogo wetu, sisi watoto wa Hamu ndio mkubwa wa Nuhu, wale Samu wa baba yao Samu wale Samu, kwa sababu wewe mkeo kashajifungua mtoto, akijifungua kimbilia haraka nenda hospitali.
Wale wadogo. Bado.
Je, huyo mtoto atakuwa mweusi kama wewe? Niambie.
Okay, tunajua kwamba hata kama sijawahi kwenda ila tunajua kabisa mtoto anapozaliwa anakuwa ni mweupe.
Anakuwa mweupe. Sasa akija huku nyumbani mnampaka lami.
Ni mabadiliko ya kimwili.
Ama ya nini?
Ya kimwili.
Mwili gani sasa? We mwili wewe unafanya sababu surgery ya mwili, wewe technician, wewe fundi.
Wewe sema zungumza kitu kweli.
Kwamba ni nini sasa kinachofanya
Kinachomsababisha yule achange
hali ya hewa?
chafu.
Ni hali ya hewa kama ambavyo tunafahamu.
Ah, wewe acha hiyo bwana. Unajua
Watu wa sayansi wanasema kwamba genetics, kuna kitu kinaitwa genetics ndicho ambacho kinapelekea mpaka binadamu anakuwa ni mweusi, anakuwa ni mweupe.
kwa nini kusalati kwa mama yako huwezi kusema genetic? Utokota vikopo sasa hivi inakuwaje? Eh? Inakuwa hivyo, yes.
Kwamba hamna cha genetics.
Hakuna, ile ni laana, amelaniwa kwa sababu aliambiwa Ham baba yetu sisi, wewe mwana, nimekuzaa kwa uchungu, nimekulea kwa uchungu.
Shindwa kunisaidia kunifunika.
Mimi magonjwa yangu ilikuwa angekuwa mwilini mwako, geuza laza laza geuza. Anatumwa mchenga anakuja kwako wewe unamlala mkeo wala huna habari. Wafadhilaka wapundaka, kizazi chako kitakuwa kitumwa cha kwa kizazi za ndugu zako.
Kwa hiyo ndio ambayo inapelekea mpaka mpira wetu wa Tanzania.
Kwa sababu wewe unaonaje upumbavu? Mtu wangu kazaa mtoto bonge kabisa mweupe nani, anakuja nyumbani au moshi mnapikia kuni
Lakini mbona TP Mazembe waliweza na ni weusi kama sisi?
nani?
TP Mazembe.
Mtanzania yumo mle. Akina Tumali Ulimwengu wa kukoroga ngoma mle. Wewe niambie, hebu niondoke.
Sikiliza mzee wangu, kabla hujaondoka, swali langu lilikuwa ni kabla hujaondoka, nataka kufahamu maoni yako tu kwa ufupi kwenye hili sakata ambalo linaendelea kwenye ligi yetu ya Tanzania hivi sasa.
Nilitumwa mimi bwana. Kanituma mke wangu.
Maoni yako kwa ufupi, kipi kifanyike mambo yakae poa?
Mimi maoni yangu mpaka pale TFF pasafishwe. Pachafu pale. Pashazungumzwa muda mrefu. Mimi na notebook tangu mwaka 1968 niliandika barua na nikaandika kwenye notebook na faili mpaka leo, nikamwambia mwalimu, walimu wasipigwe mikwaju, iwapo kama utawapiga wanafunzi utaharibu elimu. Wanini mwenzio mimi. Sasa pale mpaka pasafishwe, lipigwe lungu pale bob, alafu tuangaliane, tunatizamana, nitachaguliwa mimi au Joni au Mohamed au Peter.
Watakao kuja hawatakuwa sasa na hizi mambo, kwa sababu mpira wetu tunaujua. Watakao kuja
Kwa nini hicho kiapo unafikiri tutakupelekea, tunakuletea kiapo kibovu? One mistake kwenda.
kwamba inabidi ubadilishe mfumo mzima.
Mfumo mzima lazima ubadilike. No one no what.
So kwa sababu kwa namna ambavyo mzee wangu unazungumza kwamba hili inatakiwa ibadilishwe system nzima.
Mzima.
Sasa kama ni kubadilisha kwa system nzima, manake ushauri wako kwa klabu ya Yanga, wamalize ligi au waendelee kusumbuka?
Kwa nini inapotokea kosa si napelekwa mahakamani? Kwa nini tunaogopa kwenda mahakamani? Tunajua kwamba miaka 5 mtakuwa hamna ligi, sio Simba sio Yanga. Wewe kule ipo tayari. Mle anasubiriwa beberu tu abebeshe mkewe.
Kwa mzee wangu, watu wamalize ligi ila mfumo mzima
Wabomoe bob, wakibomoa bob, mfumo wa vijana wataenda uwanjani, unaona bwana, na wale jamaa tena ndio adios tena wasiguse TFF wala habari ya mpira, wende wakafanya shughuli zao zingine. Wale wapangiwe siku, si tarehe 15 mmesema, basi wapangiwe tarehe 55 watakwenda kucheza Yanga.
wakafanya kazi nyingine.
Na kama uongo siku yote tukikutana utakuja niambia, mimi naondoka.
Kwamba sasa uone kama tena
Nani? We kama sikiliza, ngoja. Kesi yoyote sikiliza. Kesi yoyote inapohukumiwa, we mhukumu lazima uende jela. Usilete ukaidi wa ubongo wako, wako wewe tu, lakini wa huyu zaidi, wa yule zaidi.
kwamba sio wewe tu. Okay.
Kwa hiyo pale wakipuruliwa wale pururu, tayari wale ishakuwa wako chini ya nini? Chini ya ukosefu na chini ya punishment. Na wale washana onsi, iwapo kama itakuwa hivi, si tuko tayari kufanya hivi, lakini iwe 1 2 3.
Kwani hayo madai wanaodai ni sahihi au si sahihi? Sio mnasema tu kwa ajili ya upenzi, kwa sababu upenzi nao una unafiki.
Bwana, mimi nitakutafuta wakati mwingine mzee.
Hamna tabu.
Shukrani sana.
Wakati.
Mtazamaji, naamini umefurahi sana kumsikia mzee wangu. Amezungumza mengi na yote ni madini, hususan namna wapi tunafeli. Amezungumza kwa ukubwa sana ni kwa jinsi gani ambavyo watu wanapata pesa na nini tukifanye. Sio tu tuishie kulalamikiana, lakini tunahitaji kuwekeza kwa kiwango kikubwa, kwa sababu watu tunaoshindana nao ni watu wenye pesa. Kwa sasa sina la ziada. Jina langu ni Gift Mario, ukiniita Wanda Kid utakuwa hujakosea. Coke TV, RTV Tanzania ndio mahali sahihi pa wewe kusalia na kuendelea kututazama. Kwa sasa sina jipya, bye bye.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.